Another week, another day, another session kutoka T.A.M Studios pale maeneo ya Kisauni, Mshomoroni, Junda. It's your boy Accram Asuu kutoka T.A.M Studios, na leo tumetembelewa na mgeni katika session yetu ya msanii na safari. So ningependa ye mwenyewe ajitambulishe, tujue nini anachofanya, nini anajihusisha nacho, alafu tumjue zaidi. Brother, feel at home, feel welcomed.
Heshima yako, heshima yako, heshima yako.
Karibu sana brother. Wanakutambua kama nani?
Bana, mi wananitambua kwa jina Abubakar Kasim. Hayo ndo majina yangu kamili, ila majina ya mitandao utanipata kama Prince Abu, @officialprince, @IamPrince. Yote ni majina yangu ya mitandao hayo, ukinitafuta utanipata. Shughuli zenye mimi nashughulika nazo bro, nafanya kazi nyingi bro, yaani nina kazi yani mpaka nahisi yani, unajua hii maisha lazima ujitume.
Hebu tuende taratibu. Umesema wanakujua kama nani vile?
Abubakar Kasim, hayo ni majina yangu kamili.
Ambao ulipewa na baba na mama.
Nilipozaliwa tu, nilipokuja duniani, baada ya zile siku 7 zile, nikaambiwa huyu anaitwa Abubakar.
Ndio. Una mbwembwe alafu. Sawa, haina noma.
Yaani wewe usijali yani.
So tukirudi hapa kwa social media platform names ambazo umesema unaitwa Prince, alafu another one
Prince Abu, hiyo ni Facebook.
Facebook Prince Abu.
TikTok Prince Abu.
Pia TikTok Prince Abu.
Sawa. Ama unaweza ukasearch Prince 135, 153, yeah, Prince 153. Hiyo ni TikTok account. Instagram @IamPrince.
Okay, nikirudi hapo hapo katika hayo majina social media. Don't you think kwamba unaweza changanya mafans wako au mafollowers wako, kwa sababu ukija Facebook tunaona hapa ni Prince blah blah blah, ukija Instagram ni Prince blah blah blah. Don't you think you can mix them ama wakoroge kiasi hivi?
Mimi sidhani kwa sababu kila sehemu ina watu wake wale wanaokufuata.
Yeah, true.
Sawa?
Yeah, true.
Kila sehemu ina watu wake, sio wale wenye eti ni rafiki zako kwa Facebook ndio hao hao uko nao kwa TikTok, ndio hao hao uko nao kwa Instagram.
Yeah. Wako tofauti.
So mimi kiupande wangu sidhani kama kuna tatizo, unaona?
Okay, it's okay.
So
Kama mnavyosikia mafollowers wa Prince Abu ambaye, I mean Prince ambaye ni Abubakar, jamaa yuko different, social media zake ziko different. Ukienda TikTok ni kama ulivyosikia, ukienda Facebook ni kama ulivyosikia. So my next question bro ni kwamba wewe unajihusisha na nini hasa katika industry hino ya uigizaji?
unataka kile ninachojihusisha nacho au unamaanisha kwa specifically industry ya uigizaji?
Yeah, uko based, yani uko based wapi katika utafutaji wako wa riziki?
Wa riziki wa kila siku? Kwa hiyo sio mbali na sekta ya uigizaji ikiwa ni part of it na mambo mengine. Wacha tuanze na haya mambo mengine alafu tuje huku ambako sasa ndo sekta muhimu ambayo ni ya uigizaji.
Yeah, okay.
Haya mambo mengine mi kwanza nimefanya vitu vingi bro. Sawa? Moja, mi ni kinyozi.
You're a barber.
I'm a professional barber bro.
Sure.
Sawa? I'm a professional barber. Second, bro, I'm a chef.
Right?
Sawa?
So meaning kwamba nikileta ingredients
Hapa nayo yani oe mtazamaji, makulati hapa humalizi yani, unaona eh? Yani ndio hivyo yani, unaona? Hiyo ni ya pili. Ya tatu, bado mimi ni nimekwambia ni kinyozi, chef, mimi ni mechanic bro.
Kinyozi, chef, mechanic by profession or by passion.
Mechanic. Hiyo sasa by profession, hakuna passion hapo bro.
Eh?
Yaani hamna passion hapo.
Au sio?
Unaona? Yaani mimi nilimaliza form 4 hivi, nikaenda huko kwanza kushika maspana huko.
Ukawa full vibali, yani uko navyo in short, yeah?
Kabisa, yani lakini si usije ukaniajiri, siipendi hiyo kazi.
Sasa kwa nini ujifundishe kitu ambacho ukipendi? Unajua,
Nilifanya tu for the time. Unajua kuna muda wakati unajitafuta, unafanya chochote chenye kinakuja karibu na wewe.
but mimi nikwambie tu kitu kimoja kwamba it's good kwa sababu tayari hiyo ni kitu ushaiweka ndani ya moyo na in case of anything inaweza kusaidia katika maisha.
Sawa? Ehe.
So tunaweza sema ni spare part katika maisha.
Huko ndo kuhustle bro. Na ndio maana tuna survive hapa nje bro. Yaani lazima wewe uko, yani wewe ni uko na alternatives za maisha bro. Usibase kwa kitu kimoja, unaona?
Yes, true. It's true, it's true.
So kuna hiyo mechanic, then kuna moja ambayo ndio tuseme ni ya kwanza au ya pili, lakini ni common, kila mtu anaijua.
Okay.
Unaona?
What is it?
Mimi ni masonry bado.
Masonry. So nikibwaga bloki zangu, nikileta simiti yangu nakuta gorofa yangu inasimama.
Vizuri sana.
By the way, niko na ndoto za kujenga gorofa soon.
Vizuri sana.
Kwa hiyo Mungu akitujalia, I think you'll be my mason.
Mimi usiniajiri. Mimi usiniajiri bro.
Kwa nini sasa unasema hivyo?
Wajua kwa nini?
Ah.
Muda mwingi mwanangu sijashika kabiro, inaweza toka toka hivi ukashangaa mbona ukuta umeweza kukata break dance, unashindwa kwani nini?
Mbona hujiamini Abu bwana?
Unajua kila kitu kinaenda na mazoea, kwa jinsi unavyokifanya unakuwa mzoefu.
Ah. Sure.
Sasa nina zaidi ya miaka 5 bro sijashika kabiro sasa hii.
It's true.
Unaona, so au usinipe hiyo, sitaki bro, sawa?
Sikupi hiyo kazi basi. So another thing.
Unaona? So hiyo ni vile vitu vyenye naweza fanya nje ya ulimwengu wa filamu. Sasa tuje kwenye ulimwengu wa filamu sasa.
Okay. Yeah, okay.
Unaona, ambapo sasa huko ndo kwenye naweza sema hapa ndo kuna kile kitu nafanya na passion yangu, sawa?
Yes.
Mi kwanza professionality.
Bana, sorry to cut you off. Guys, it's Prince Abubakar. Sawa? Listen to this session.
Prince Abu, Prince Abu.
Prince Abu. So listen to this session kwa wewe unayefollow ino program yetu ya Msanii na Safari kutoka T.A.M Studio.
Yeah, Abubakar ni majina yangu kamili.
Listen to it very carefully. Carry on.
So when it comes to film and production, kwanza mimi nilianza kama, sikuanza kama mwigizaji. Sikuwa na passion ya uigizaji.
Okay.
Sawa? Mi ni writer. And naweza sema hii ni kitu iko ndani yetu, kwa damu yetu, familia yetu. Yani ni kitu yani sijui nisemeje, lakini tumejikuta tuko hivyo. Kwa sababu mimi ni mwandishi, sio mwandishi wa kuwa nipe story niandike, hiyo pia niko sawa, lakini na story zangu mimi mwenyewe naweza ziandika, ambazo hizo naweza zifanya vizuri zaidi.
Okay. Ndio.
Lakini mbali na mimi sasa. Sasa nimekwambia ni kitu kiko ndani ya damu yetu.
Yeah.
Tuje sasa kwa familia. Niko na dadangu mkubwa ni mwandishi wa vitabu.
Ndio.
Unaona?
Yeah.
Professional mpaka soon ni vile tu kuna mambo ya kifamilia yamemzuia, unaona, haizi publish, lakini ni mwandishi wa vitabu, set books.
Yeah. True.
Sawa. Huyu ni yule first born. Kuna mdogo wangu mwenye baada ya mimi tu ndo huyo msichana, pia ni mwandishi wa vitabu.
Yeah.
Unaona? Kuna na mdogo wangu mwingine wa pili. So ni kitu iko ndani yetu bro. Unaona?
You guys, mi niseme tu kwamba your family is blessed kwa sababu kama kuna watu kama hao katika familia, that means you can write a dictionary, you guys.
Ni kitu iko ndani yetu, sijui niseme. Yeah. Tunaweza kuwa tunajua Kiswahili mwanangu, Kizungu ikawa blunder, lakini the good thing with me is that I'm good in both English and Kiswahili, so guys don't worry. Hata ukileta script yako ya Kizungu mimi nitakuandikia tu. Unaona?
Okay, another thing ni kwamba
So hapo tukimaliza, mimi nimekuja sasa, mimi ni mwandishi wa filamu.
Okay.
Sawa, mwandishi wa filamu. Niliona vitabu vinani stress, nianze kwenda andika story yenye itaendelea mpaka lini?
Ndio.
Acha niandike kitu mtu afanye ishe, tusonge mbele na maisha, ama namna gani? Unaona?
Yeah.
So mimi ni mwandishi, bado mimi ni mwigizaji, na ikija upande wa set, kitu siwezi operate ni kamera, nadhani hii ndio sijajifunza, lakini ukiniambia nishike boom nitashika, ukiniambia yani nitafanya chochote chenye kiko pale kwa set, unaona?
Yeah. I understand, I understand, I understand.
Lakini professionality yangu ni uandishi na uigizaji.
Yeah.
Unaona? Hivyo ndio vitu vyenye navifanya
Mazee, mi niseme tu kongole sana kwa sababu hayo yote yanafanywa kama mtu unapenda kitu unachokifanya. Na mimi nikwambie tu congratulations for what you're doing and Mungu pia azidi kufungulia.
kabisa kabisa. Asante sana mzee.
Tunataka tupate yani series moja kali sana hapo. Shona. Eh bwana, swali jingine nikuulize la kizushi na ni swali ambalo linatukumba sisi kama jamii.
I hope huniulizi kama nina mpenzi.
Mbona umepapatika?
Ah, sijapapatika. Hayo ndo maswali ya kizushi yenye mtu huwa anaulizwa.
Tam Studios waga sisi tuna msemo unaosema kwamba usirukie mashaza ruka nyumbani.
Mashaza. Ah, naujua huo. Ah, tuendelee bro.
Swali langu la uzushi linasema kwamba katika maisha ya mahusiano ushai kumsaliti mpenzi wako?
No. Watazamaji, I hope hii hamtaiangalia, mtapita, sawa? Oh bro.
Anyway, mi niseme tu sorry kama nitakuwa nimeingia privacy. Wacha niku yeah.
It's okay, it's okay, it's okay. Unajua unaposema usaliti, hili swala mimi nitaliweka hivi. Nature ya mwanamume ni msaliti, hata wewe bro ni msaliti. Kama hujaisaliti, niambie sijaisaliti. Utakuwa unanidanganya kwa 100% na usiingie kwenye uongo.
Mimi nishai kusaliti, yani nikudanganya.
Bas.
Mimi always I like to be frank, open. Mimi waga niko hivyo.
Good. Good. Now okay.
Ushaelewa?
Sasa sikiza sasa. Now na address watu sasa. Guys, this is what I want you to know. Mwanamume ameumbwa katika uhalisia wa kuwa anatamani kabla ya kupenda.
Ndio.
Sawa? Eh?
Aha.
Anatamani kabla ya kupenda.
Kabla ya kupenda.
Sawa?
Yeah.
Na ndio maana utamkuta Kuna mke wake mrembo mwenye kila kitu, vigezo vyote.
Yeah.
Sawa? Lakini akitoka pale nje akaona mwanamke mwingine ambaye hana vile venye bibi yake anavyo.
Ndio.
Labda hata huyo mwanamke si mrembo kuliko mke, amemshinda.
Amemshinda, ya, amemshinda nini hilo.
Lakini akampenda yule ama akamtaka yule, maana si kumpenda, ni kumtamani.
Yeah.
Akamtaka yule, na kiuhalisia akipewa nafasi atafanya kila alichodhamiria, lakini haimaanishi kuwa hampendi mke wake nyumbani. Ni uongo.
Mimi naweza sema kwa upande wangu mimi naweza sema kwamba sisi wanaume tuko na nature ya majogoo.
Unaona?
Jogoo sasa hivi hapa anapata mwanamke, anapata koo, analifukuza, analidanda. So that's our nature.
Okay, lakini sipendi kuiweka hivyo kwa sababu ukiiweka hivyo,
Alafu pia tumerahisishiwa katika dini yetu sisi kama watoto wa Kiislamu, lipo wazi. Tumeambiwa wangapi bosi?
ukisema hivyo wale wasiokuwa na hiyo dini huku nje wataanza sema hawa wanajipendelea, unaona? Kwa hiyo usifikie huko. Lakini tuseme tu ule uhalisia. Mimi nikwambie tu kitu kimoja. Sisemi hiki labda mke wangu huko nje unaweza iona ya mke wangu kweli? Mpenzi wangu huko nje unaweza iona. Unaweza iona hii.
Mbone Prince.
So wacha niseme hivi. Hii dunia tangu inaumbwa, wanawake mlishike hili. Hili na liaddress moja kwa moja ndo usiwe na stress. Kitu kinafanya mwanaume anakuwa na mwanamke mmoja ni vitu viwili tu. Vitu viwili tu.
Vitu viwili kama gani?
Unaona?
Hebu fafanua.
Na ni hivi vitu viwili, kimoja kinaweza fanya kazi bila chengine. Ina maana hiki chengine anaweza kosa na bado akawa na hiyo tabia ya kuwa anadona dona tu huko nje. Moja, hana pesa. Pili, hana nguvu za kiume. Wewe huna nguvu za kiume, utaenda tafuta na wanawake kazi gani? Ujaibisha huko nje?
Itakuwa ngumu.
Huwezi bro.
Yeah.
Unaona? Lakini akiwa na nguvu za kiume na akose pesa, bado anaweza fanya hiyo hayo yake ya kufanya huko nje. Yaani hiyo ndo nature tulivyo. Unaona?
Bwana, nafikiri wamesikia maneno kuntu kutoka kwa Abu ama Prince, Prince Abu.
Wameipata. Prince Abu.
Basi nafikiri watatilia maanani. Nafikiri lishaingia kwa huku na likasimama kwenye ubongo wao vizuri sana.
Ni wachache sana wenye kukubali huu ukweli, wengi ni wabishi. Nakwambia hata wewe subiri, hii sitaenda on air.
Lazima.
Utaona comments vile wata comment nani hapo hivyo, lakini usijali, ni kawaida hiyo, tumezoea.
It's okay. Mimi niseme tu Prince, thanks for coming in our studio, T.A.M Studios, maeneo ya Kisauni, Mshomoroni, Junda.
Kabla tumalize, kuna jambo moja lenye napenda kusisitiza watu sana, especially wasanii.
Yeah.
Unaona? Wasanii hapo nje, sikizeni na mnisikize kwa makini. Kuna vitu vitatu ukiwa navyo utasonga kama msanii, as individual na mahali popote utakapoenda, hata kimaisha.
Yeah.
Moja, discipline.
Talk to them.
Bro, hakuna mahali unaweza enda kama huna discipline. Mi siwezi kukupa kazi yangu kama discipline yako ni ndogo bro. Sawa? Pili, commitment. Commitment lazima iweko.
It's true.
Yaani mimi yani naweza waambia, unaona mimi kama mimi venye mnaniona hapa hivi, muda wangu wa kulala ni kidogo sana. Yaani imagine mchana na hustle maisha yangu ya kawaida yaende, na usiku na hustle ili maisha ya sinema pia yaende. Sawa?
Yeah, it's true.
So unaweza imagine unashinda kazi mpaka jioni, unafika kwa nyumba. Mimi sijaoa lakini siko soko. Sijaoa lakini siko soko. Tusije ukaanza niuliza, "Oh, uko soko?" Ah ah, siko. Unatoka kazi, labda unaingia kwa nyumba saa 4 usiku bro. Sawa? Upike, umalize, ule nini nini, saa 6 imefika bro. Una script unafaa uiandike. Bro, unalala saa 9 ama saa 10 bro. Na unafaa uingie job saa 2 asubuhi. So unakuta muda unakuwa kidogo. So lazima kuwe na commitment. Sawa? Then kitu ya tatu which is very important, cooperation.
Yeah.
Yani mazee, you have to cooperate. If you have these three things bro, yani hii ulimwengu mahali popote utakapoenda mazee, it will be easy for you. Kwanza utakubalika, unaona? Alafu mambo yako yani utaona yanaenda tu yani bila kusumbuana. Sijui kama unanielewa yani. Sijui kama mnanielewa huku nje jamani. Eh? Yani mi maisha yangu nimeishi kwa hizi principle tatu tu na nimeona mambo yangu yananiendea tu vizuri. Unaona? Nikifanya hivi, ukijaribu kubisha hapa panafunguka, ukienda hivi. Yani ndio hivyo bro. Unaona?
It's okay. Mimi nafikiri wamekuelewa na wamekufahamu. Ni maneno mazuri sana yanayojenga mtu. Ushaona, especially msanii, kwa sababu umelenga kwa msanii zaidi.
Si tuseme tu shukran sana kufika T.A.M Studio zetu na Abu, you're most welcome anytime.
Asante sana.
Hapa siku zote sisi tunasonga na jamii. Eh bwana, till next time, it's your boy Accram Asu. Unaweza nifuata pale social media zangu katika YouTube unaweza tupata kama Accram Asu TV. Ukija TikTok unanipata kama Accram Asu, alafu ukiingia Facebook ni Accram Athman Asu, Instagram Accram_Athman Asu. Thanks for watching, till next time. Tunasema
Ciao.